Kama utakuwa uliona ile ambayo ilisambaa sana mitandaoni ikimhusisha Manara kwamba semaji ana jambo lake siku ya leo, na wengi wakawa na shauku ya kutaka kufahamu ni nini Manara atakuwa anapatiwa. Je, ni swala la klabu nyingine mpya ambayo atakuwa akiisemea ama ile ile ya Yanga, labda kuna mabadiliko na vitu vya namna hiyo. Sasa kumbe siku ya leo bwana Manara ameenda kukabidhiwa ubalozi ambao atatumikia katika kampuni ya mitandao ya simu ya Tigo. Of course, Manara leo akizungumza mbele ya waandishi wa habari na kukabidhiwa ubalozi huo ana kampuni hiyo ya Tigo ambayo imekuja na kampeni mpya ambayo inaitwa Magifti Dabo Dabo, ambapo katika utambulisho huo kulikuwepo na viongozi wa Tigo haswa kupitia Tigo Pesa na wengineo, huku akiwemo influencers wa Tigo akiwemo Hamisa Mobetto, mrembo ambaye amekuwa akifanya kazi na kampuni hiyo ya Tigo. Sasa karibu kufahamu na kusikia kile ambacho Manara amekizungumza wakati wa ukabidhiwaji na yale ambayo ataenda kuyafanya akiwa kama balozi mpya aliyetambulishwa leo hii.
Sio Dubai, Dubenga. Ikifika wakati wa holiday wenyewe hawaitamki Dubai, wanatamka Dubenga. Kwa hiyo utakwenda Dubenga na umpendaye, bado utakwenda Zanzibar, lakini bado utapata vifaa hivi vizuri vya kielektroniki na utakuwa angalau unaenda kuipendezesha nyumba yako. Nisiwachoshe sana, ninachoahidi Tigo, mmepata semaji. Mimi sina jambo dogo wala sina shughuli ndogo, yaani sina eti oa, mimi nikiwa semaji na uvaa usemaji na nitauvaa. Yaani nataka ukiona neno Tigo sura ya Bugatti inakujia, ukimwona Bugatti unaona Tigo hii hapa. Na nitashirikiana vizuri na influencers. Bahati nzuri Hamisa nishafanya naye kazi sehemu nyingi na ni rafiki yangu wa miaka mingi. Hali kadhalika Millard, hawa ni wadogo zangu ambao tuna ushirikiano na sasa tunakuwa pamoja katika kazi hii adhimu na kubwa ya Tigo. Niwashukuru sana, nisiwachoshe, kila la kheri, na naahidi zawadi hizi bana, au sijui ni sehemu ya eti, nadhani zawadi hizi napaswa nizitoe mwenyewe, si ndio? Semaji? Yes. Takuja kutoa zawadi hapa. Tutakuwa tunafanya draw nadhani kila wiki, na zawadi tutakuwa tunatoa kila wiki, na nitakuwa hapa. Unapata bahati ya kuchat, kupiga picha na Bugatti. Huwa na msemo wao Waswahili tunasemaga star bongo, utasikia star bongo akiona picha hivi ya Hamisa, star bongo, akiona picha ya Bugatti, star bongo. Ndio mliokuwa nao, mbona mwendi kupiga picha na kina Jay-Z huko au kina Beyonce? Sisi ndio mastaa wenu. Sasa unasema star bongo wakati ukiona tunataka selfie, ndio mastaa wenu. Kwa hiyo ndio hivyo, tuendelee tu. Kwa hiyo tutagawa zawadi mwenyewe inshallah, Mungu akijalia. Thanks Tigo, nafurahi kufanya kazi na nyinyi. God bless you. Mungu ibariki Tigo, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana. Shukrani. Kwa siku zote na ana nguvu kubwa kwenye social media, lakini hakuuza kodi mpaka leo. Na mwanamke ni kifua, na kifua unacho. Lakini viongozi wangu lazima niwaambie, mna timu imara sana ya watu wa digital na marketing na wafanyakazi. Kusema kweli, nilikuja hapa siku ya kwanza baada ya vikao vile, wakasema vikao vingine tusifanyie hapa kama mnataka ikodi kweli. Tukahama, tukenda eneo lingine tukafanya mikutano yetu, haikuvuja. Hongereni sana idara ya marketing, mnaonyesha. Lakini na general manager wa Manara TV ni mtu pekee ambaye alikuwa anajua hili jambo na tulikuwa tunashirikiana naye, anaitwa Bi Amina Mchuka, naye hakutoa siri. Lakini na mdogo wangu Zailisa naye alikuwa miongoni mwa watu wachache wanaojua hii code, hakuvujisha. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, na hii inaonyesha ndio maana ya semaji.
Watu walikuwa wanasema semaji, kila mtu anajiita semaji, semaji. Kwanza niwaambie very clear, semaji tumeisajili BRELA, ukiitumia ovyo itakugharimu. Neno semaji ni mmoja tu, ni trademark yangu, kwa hiyo usiitumie, na ukiitumia uwe na tahadhari ya kisheria. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa semaji la Tigo. Msimu huu wa sikukuu tuna zawadi nyingi, kama alivyovutika Amina na zawadi ya Hamisa na zawadi ya kwenda Dubai. Mimi nimevutika na 0 kilomita gari, na imenivutia zaidi, gari moja haitoshi, utamchagua unayempenda unampa na gari nyingine kama ile 0 kilomita. Nafahamu mjini tunaotembelea 0 kilomita hatufiki 100, eh? Kwa hiyo utakuwa one of them kutembelea gari 0 kilomita. Na sio hivyo tu, zawadi zenye thamani, pesa taslimu za shilingi milioni 30. Ladies and gentlemen, it's not a joke kipindi hiki cha sikukuu kupata mpunga wa aina hiyo.